Lusajo. Ni kona wanapata Namungo wa Waji wa Kusini, akitoa mpira nje Mohamed Hussein. Azam FC. Manuel Asante na kona nzuri ndani, akiwa anakataa Henoki Inonga. Inawekwa tena ndani huku, nafasi Lusajo! Ni Namungo ndio ambao anatangulia katika uwanja wa Uhuru. Msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Reliant Lusajo anawaadhibu Simba katika uwanja wa Uhuru dakika 28 ya mchezo, na wanaoitakia mema Namungo wapo katika uwanja wa Uhuru. Aliyekudanganya kwamba Namungo ni wapweke kwenye uwanja wa Uhuru amekudanganya. Angalia mpira ambao uliokolewa na Mohamed Hussein, ukawekwa tena na Derrick Mukombozi, ukamkuta Reliant Lusajo katika eneo zuri, akamchagulia pa kunyoosha mguu Ayubu Lakred. Licha ya kuichanua miguu yake yote, lakini hakuona ulipopita mpira wa Reliant Lusajo, na Namungo anaandika bao la kuongoza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lusajo aliyefunga goli dakika ya 50 dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex ameingia kuchukua nafasi ya Pius Charles Buswita. Konde Boy Luis Jose Miquissone ameondoka na mali. Ni Simba sasa inawekwa tena mali ya kekewa Moses Phiri General. Moses Phiri anaweka ndani huko na foul! Jean Othos Baleke! Jean Othos Ke anasema Simba bado haijakufa. Jean Baleke ananyanyua mashabiki wa Simba katika uwanja wa Uhuru. Ni kama anayechukua plasta na kukifunika kidonda nzi wasiking'ong'e. Wamesubiri kwa dakika 75 mashabiki wa Simba kushuhudia hili ambalo wanalishuhudia kutoka kwa Jean Othos Baleke. Alifunga hat-trick hapa dhidi ya Ogosi wa Kaya, lakini pia alifanya mazuri yakawafurahisha wana Simba katika mchezo dhidi ya Ihefu, na leo tena, leo tena.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.